Habari mpenzi mtazamaji wa Lecture Room Online. Leo nataka nifundishe mada moja katika Microsoft Office Excel, na hiyo mada inahusu kufanya machaguzi, making selection using Microsoft Office Excel. Na hapo nazungumzia functions mbili ambazo tutazitumia. Moja inaitwa IF AND na nyingine inaitwa IF OR. Kwa hiyo tutaangalia mazingira ambapo tutatumia hizo kanuni mbili katika kufanya selection, lakini kwa sasa nitaanza na hii ambayo inazungumzia IF AND. Mazingira ambayo unaweza kutumia hii formula inayoitwa IF AND ni kama vile labda una shule yako, una wanafunzi wamefanya interview katika masomo mbalimbali, wamefanya masaili katika masomo mbalimbali, na umeweza kurekodi marks ambazo wamezipata katika kila somo, umerekodi pia jumla na wastani. Sasa unataka wachague wanafunzi kwa kutumia kigezo fulani uweze kuwachagua. Sasa tuchukulie mfano, labda wewe unatamani katika taasisi yako uchague wanafunzi ambao wamepata wastani mkubwa au sawa na 60 ndo awe amechaguliwa. Wengine wote ambao wamepata chini ya hapo basi wanakuwa hawajachaguliwa. Lakini una kigezo cha pili, labda huyu mwanafunzi kwenye somo la hesabu awe pia amepata alama kubwa au sawa na 50 kwa mfano. Kwa hiyo unazungumzia hesabu apate kubwa au sawa na 50, lakini pia wastani uwe mkubwa au sawa na 60. Katika mazingira kama hayo unaweza kutumia hiyo kanuni ambayo inaitwa IF AND. IF AND. Unaandikaje? Unakuja hapa, kanuni nitaitoa baadaye, lakini unaandika kumbuka kila formula katika Microsoft Office Excel sharti ianzie na alama ya sawa sawa. Kwa naanza kuandika sawa sawa, alafu naandika if, naweka pia if, nafungua mabano, alafu naandika and, alafu nafungua mabano. Kigezo cha kwanza hesabu, na kliki hapa kwenye value ya hesabu kwenye cell hii ya kwanza itanipa C2. Kwa nasema C2 iwe kubwa au sawa na 50. Hicho kigezo cha kwanza, naweka mkato. Kigezo cha pili ni wastani, kwa hiyo na click hapa kwenye wastani na niandikia N2. Kwa wastani uwe mkubwa au sawa na 60, alafu nafunga mabano ya kwanza, nafunga mabano ya kwanza, alafu naweka koma, alafu nasema labda selected. Mtu ambaye atatimiza vigezo hivyo atakuwa amechaguliwa, naandika selected. Kumbuka characters katika Microsoft Office Excel lazima ziwe kwenye double quotation. Kwa hiyo selected ipo kwenye double quotation, otherwise not selected, otherwise not selected. Nayo pia naiwekea kwenye double quotation, nafunga double quotation kule, alafu nafunga mabano yale ya mwisho. Baada hapo nabonyeza enter. Naambiwa huyu mtu wa kwanza hajawa selected. Kwa sababu gani? Okay, wastani amepata chini ya 50, chini ya 60, lakini pia hesabu amepata chini ya 50. Kwa hiyo huyu hajachaguliwa. Na autofill the formula nakuta kwamba huyu amechaguliwa kwa sababu wastani ni zaidi ya 60 na hesabu apata zaidi ya 50. Huyu hajawa selected kwa sababu wastani ana chini ya 60 na hesabu ana chini ya 50. Niangalie mwingine ambaye wastani ni mzuri lakini hajawa selected. Huyu hapa ana wastani wa 67, wastani wa 67, lakini kigezo kingine cha mathematics hajakitimiza. Amepata 42 kwenye mathematics, kwa hiyo hajawa selected. Kwa hiyo haya ndio mazingira ambayo tunaweza tukayatumia kwenye kutumia kanuni hii ambayo inaitwa IF AND kwa ajili ya kufanya selections ya vitu mbalimbali pindi tunapokuwa tunatumia Microsoft Office Excel formula. Kwa hiyo kanuni yenyewe in full ni hii hapa.
Ambapo C2 na N2 ni variables. C2 ni variable ambayo column inayo contain kwa katika mfano wangu marks za somo la hesabu, na N2 ni column ambayo inachukua marks za somo, inachukua wastani wa masomo yote ambayo mwanafunzi anakuwa ameupata. Kwa hiyo imetusaidia kuweza kufanya selection hii hapa. Hivyo hii kanuni yote hiyo imefikiwa, katika maana kwamba lazima sifa zote mbili ziwe zimefikiwa ndipo awe anakuwa selected. Kwa kifupi, if and ni kama vile intersection, lazima conditions zote mbili zifikiwe ndipo huyu mtu aweze kuwa selected au not selected. Baadaye kidogo tutakuja kuona if or yenyewe inachukua tu condition mojawapo, ikifikiwa tu huyu mtu anakuwa tayari anakuwa selected. Asanteni kwa kusikiliza. Tuendelee kufuatilia Lecture Room Online kwa masomo mengi ambayo yataendelea kutufikia huko. Asanteni na kwaherini.